Hello, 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 hello.
Nani?
Okay, bana nipo pia na mwenyekiti hapa na yeye ana maoni yake kutokana na janga hili ambalo tuko nalo au tatizo hili la Panya Road ambalo kwa sasa limekuwa ni tatizo kubwa katika jiji hili la Dar es Salaam.
Bwana Mashauri, usinifanyie hivyo bwana. Nibakishie na mimi nafasi. Na mimi nibakishie ya kwangu Mashauri. Wewe una viwanda vingi.
Mwenyekiti, habari zako?
Habari zangu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tuko vizuri, na leo nasema tuko vizuri zaidi kwa sababu tumetembelewa na baba wa ulinzi kwenye upande wa idara ya Jeshi la Polisi Tanzania nzima, ambaye si mwingine Mtanzania mzalendo, mtiifu, makini, IGP Simon Nyakoro Sirro ametutembelea kwenye kata hii ya Wazo tukishirikiana na kata jirani ya Kunduchi katika mtaa wangu wa Tegeta kwa ajili ya kuona ni namna gani anatupa morality ya kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama katika mitaa yetu, ili sasa tuweze kuondosha kadhia na changamoto zinazoendelea kujitokeza za hawa vijana wetu wadogo wadogo ambao wanafanya uhalifu wa aina mbalimbali.
Mwenyekiti, pia ungejitambulisha zaidi ili watu waweze kuelewa kile unachokifanya na unatokea wapi.
Kwa majina yangu naitwa Mohamed Mawala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta, kata ya Kunduchi, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya nzima ya Kinondoni na ni mjumbe maalum wa wenyeviti mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo hapa nilikuwepo kumwakilisha mwenyekiti wangu wa wenyeviti kwa ajili ya kuona ni namna gani tunapokea maelekezo na maagizo kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi ili twende tukayafanyia kazi. Elimu haina mwisho. Kila leo unapopata elimu mpya ya kuweza kufanyia kazi katika utekelezaji wa majukumu yako, unaichukua then unaenda kuifanyia kazi ili ilete matokeo chanya katika jamii kama viongozi sisi kwa wanajamii. Ni vitu vilivyonyoka vinyoke kama vilivyo, taifa litakuwa salama.
Mwenyekiti, wananchi ndio chanzo cha hawa vijana, lakini pia wananchi ndio tunaathirika kutokana na hawa vijana kuwepo au uwepo wao. Labda tufanye nini kama wananchi ili kuhakikisha basi tunatokomeza tatizo hili?
Kama wananchi, kwanza kitu kikubwa wananchi wajue wajibu wao. Katiba ya nchi imesema, imedadavua ibara 26 mpaka 28 imesema, iko wazi kwamba wajibu wa wananchi ni kutambua swala zima la ulinzi na usalama ni jukumu la kila Mtanzania. Sasa leo hii unakuta mwananchi yeye kwenye nafasi yake ashiriki kikamilifu, alafu anataka sasa wengine washiriki kikamilifu, na hao wengine wanaoshiriki kikamilifu wanashiriki, lakini bado kunakuwa kumebaki kwenye nafasi moja ya huyu mwananchi ya kushiriki na yeye, ili sasa ukamilifu wetu ukamilike kama inavyotakikana ule ukamilifu ulivyo. Sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa, mimi naamini tulipokaa kikao mwaka jana na IGP Sirro pale Police Officers Mess, tulipokea maagizo makubwa sana, na kwa asilimia kubwa mimi nasema wilaya ya Kinondoni, mimi kama kiongozi wa wenye viti wilaya ya Kinondoni, mabadiliko yamekuwa makubwa sana ya matukio ya kiuhalifu, na hata hayo unayoyaona yaliyotokea ni mapungufu machache ya baadhi ya watu kuto kutoa ushirikiano mzuri ngazi ya chini. Kama watu wanatoa ushirikiano mzuri ngazi ya chini, pancha ndogo ndogo kama hizi haziwezi kutokea, kwa sababu zile ni pancha ndogo ndogo. Kwa nini maeneo mengine yawe salama na maeneo mengine yasiyo salama? Maana yake hakuna ushirikishwaji mzuri, hakuna mawasiliano mazuri, hakuna mahusiano mazuri kati ya ngazi za chini, kati na juu. Pakiwa na mahusiano mazuri ngazi ya chini ya utoaji wa taarifa na taarifa zikafika mahala sahihi na utekelezwaji ukafanya katika njia sahihi, naamini kila kitu kitakwenda sahihi. Na hili jambo uliona limetokea kule, naamini haliwezi kutokea tena.
Mwenyekiti, pia lakini swala zima la adhabu zinazotolewa kwa vijana hapa hawa wanapokuwa wamepatikana, labda linaweza likawa ni tatizo ambalo linachangia kuendelea kwa hili tatizo au inaweza ikawa ni tiba kwa hili tatizo.
Kikubwa zaidi kinachochangia ni kuingiza siasa kwenye masuala ya msingi. Ulinzi na usalama sio kuingiza siasa. Mataifa yote yaliyoingizia masuala haya ya ulinzi na usalama siasa yamekufa sasa hivi, yamekuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani ni mataifa marehemu. Lakini taifa la Tanzania mpaka leo hii chini ya usimamizi wa mama jemedari bingwa, mama ambaye anajua kutafuta uchumi wa nchi hii ukakaa katika utaratibu mzuri na nchi ikawa salama kiuchumi, kiulinzi na usalama na kadhalika. Naamini taifa hili liko makini na viongozi kila nyanja wako makini, isipokuwa watu wachache tu. Hao watu wachache tunawajua, kwa nini tusiwafuate na tusiwafanyie kazi? Wapo watu wanaotengeneza vigenge vya uhalifu tunawafahamu. Tumeelewa? Tushirikiane sisi na jeshi la polisi, jeshi la polisi lisimame kwenye idara yao vizuri kikamilifu. Kama wana mapungufu upande wao, na wao wakae mguu sawa, kama alivyosema IGP Sirro, wakae mguu sawa. Mapungufu madogo madogo haya yaishi, yatoke.
Na sisi pia kama viongozi wa ngazi ya local government area ama viongozi wa ngazi ya serikali za mitaa tunatakiwa tusimame imara kwenye nafasi zetu, lakini na wananchi nao pia, hasa kwa wale wazazi ambao watoto wao ni wahalifu, waache mazoea ya kuwalinda watoto wao, kwa sababu wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndo sisi. Kama alivyosema IGP Sirro, anasema wewe mwanao umeshindwa kumlea, tuachie sisi serikali. Sisi ndo madaktari wa kuwalea watoto watukutu, tutawatibu ugonjwa wao na watakaa salama na nchi itaendelea kuwa salama. Hili ni taifa salama, taifa makini. Tusipaplishe mambo yakaonekana makubwa, kumbe watu wenyewe ni wachache na hawana hali wala mali ya kuweza kutusumbua sisi. Kwa hiyo hayo, ndugu mwandishi, nimeweza kusema hayo nikiwa nasema kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa mtaa huwa nafanya doria usiku na mchana, silali kwa sababu ya mtaa wangu, na mtaa wa Tegeta uko salama mpaka leo hii kwa sababu ya mimi mwenyekiti, niko mstari wa mbele kuhakikisha ulinzi na usalama unakaa sawa.
Asante sana ndugu mwenyekiti, kila la heri kwenye majukumu yako kila siku.
Kwa hilo.